Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Leo nilikuwa naongea na mkuu wa mkoa wa Mbeya, nikamwambia nakupongeza sana kwa kuwatandika wale viboko, na nikamwambia uliwatandika viboko vichache. Haiwezekani serikali tunatoa mabilioni kwa ajili ya kujenga madarasa na shule, halafu mtoto anaenda kuichoma. Nikamwambia watoto hao wote fukuza wote. Kwa hiyo form 5 na form 6 wa shule hiyo wote wamefukuzwa, na bodi imevunjwa, kwa sababu ile pia ni uzembe wa bodi ya shule hiyo. Hati haki za binadamu, haki za binadamu, watoto wawe na viburi vya kipumbavu hivi. Ni lazima tufike mahali tuache mambo ya mchezo katika maendeleo. Hizi fedha zimechangiwa na watoto na wazazi maskini, kwamba watoto wetu wakasome. Unaenda pale na simu, ukinyang'anywa na simu unachoma jengo. Nidhamu ya namna gani? Hao wa haki za binadamu wakayajenge basi hayo mabweni. Nimesema kurudi hao watoto lazima baba zao walipe ili mabweni yale yajengwe, na wale wengine ambao walihusika kabisa peleka roka hapo jela. Ndugu zangu, nayasema haya sio kwamba mimi sina huruma. Mimi na upendo mkubwa. Tena mimi nimekuwa mwalimu, ninafahamu. Na ninawaomba wazazi na viongozi, muache haya mambo ya kusema akipigwa viboko. Nafikiri kama kuna mahali tulikosea, ile sheria ikafanyiwe marekebisho. Wao wanatandikwa viboko. Ati mkuu wa mkoa ametandika kiboko, maana yake nini? Hata Ulaya wanatandikwa viboko. Mimi nimekaa Ulaya, kuna shule ambazo wanazisomea wao wakubwa wanatandikwa viboko, lakini kwenye shule wanazotaka wavuta bangi wawepo hawatandiki viboko. Kiboko kinafundisha. Na ndio maana watoto wanakuja nyumbani hasomi, amekula mtepesho, baba naye anasema huu ndio usomi. Tandika kiboko hata nyumbani. Tutaharibu taifa la kwenda mbele. Ni lazima tuwe na taifa lenye nidhamu, tuzae watoto wanaokwenda kwenye direction, na ndio wataisaidia hii Tanzania baadaye. Kwa hiyo nimempongeza yule mkuu wa mkoa, nimempongeza sana. Kwa hiyo wakuu wa mikoa, Brigadier General, fika mahali tandika viboko. Haiwezekani wewe silinde shule uliosoma hukupigwa viboko. Ulipigwa viboko. Ndio maana umefika mpaka ubunge. Na ndio maana umeingia bungeni wala huitukani CCM, kwa sababu najua inatekeleza ilani ya uchaguzi. Na mimi nakupongeza tu sana. Kaa bana. Amewakilisha kwenye bunge la Afrika kule, walimchangia wabunge, walimpigia kura wabunge wa CCM. Kwa sababu ninafahamu majimbo mengine ndugu yangu tunayapoteza sisi wana CCM wenyewe. Jimbo la jirani pale huyu mwalimu angekuwa mbunge, lakini sisi tulimpa sisi wana CCM. Tulichagua mtu ambaye hakubariki, mkaanza kupigana vita, mkampa huyu kijana akapenya humo humo kwa wagomvi. Naye hata ukimuona tu, yani hata sura yake haifanani kule, inafanana huku kwenye rangi ya kijani. Na ndio maana mimi nawapongeza sana wabunge wa vyama vya upinzani wanaoshirikiana na wabunge wa Chama cha Mapinduzi katika kuleta maendeleo. Maendeleo hayana chama, lakini chama kitakacholeta maendeleo mazuri ni chama ambacho mwenyekiti wake ni wa CCM. Songwe oye!
Ndugu zangu, nawaibia muda wenu eh? Songwe oye! Ninajaribu kuyazungumza haya ndugu zangu wana Songwe na Watanzania kwa ujumla. Tujitambue mahali tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Tanzania hii lazima tuijenge sisi wenyewe.
Kama ni kuchoma shule, kama mna hamu sana ya kuchoma, mkachome nyumba za baba zenu, mkachome nyumba za wazazi wenu. Kama mnaona mnawashwa kwenda kuchoma vitu, mkachome majengo ya nani jamani? Ya wazazi wenu. Kwa kutoka sasa nafunga form 5 na form 6, mnaondoka kwenda kwenu. Na ikifika saa 4 saa 5 watu wanang'ang'aa hapa, mtakumutwa kichapo cha kufa mtu, kwa sababu huo ni utovu wa nidhamu. Na walimu wanaofundisha form 5 na 6 mtakwenda likizo kidogo, kapumzike kidogo. Kwa nini tunafunga form 5 na 6? Kwa sababu hamna sehemu ya kukaa. Mahala mlipopaswa kukaa mmechoma, kisa mmechukuliwa simu zenu ambazo huruhusiwi kuwa nayo. Na nyinyi wanafunzi wote mtakuja na laki mbili mbili, na wale wote waliokuwa na simu hizi watakuja na laki tano tano na mzazi juu. Kwa hiyo wale ambao wamekamatwa moja kwa moja na simu watakuja na wazazi, na nyinyi wengine wote mtakuja na laki mbili mbili. Kwa hiyo mtakwenda vitu vya kurudi navyo. Cha kwanza ni pay slip uliolipa kwenye akaunti ya shule. Cha pili ni maelezo ya kukiri kwamba sitarudia na nitakuwa balozi kwa wenzangu wote. Na wale vijana wengine wale vijana ambao wako kule ndani pamoja na wengine ambao watabainika zaidi, ni jela pamoja na kuwafukuza kabisa shule, pamoja na zile laki tano tano kulipa. Watalipa laki tano tano jela na kufukuzwa kabisa shule.
Nitakapokusoma jina lako adhabu itakuwa mara mbili.
Wewe unakuwa na simu shuleni, kwenda na mbaki hivyo hivyo. Unakuwa na simu, baki hapo, baki. Unakuwa na simu, kwenda.
Hao
Aliyebaki huko anajua ana simu, akitajwa na headmaster ni mara 10 akajileta mwenyewe hapa.
Wewe njoo hapa. Kwa nini unaitwa afu itiki? Eh? Ba. Sogea huko. Wewe sogea huko. Kwa nini mnasumbua walimu? Kwa nini mnasumbua walimu? Mpavu sasa. Eh?
Mwalimu, tunaomba fimbo.
Leta bakora.
Leta fimbo zinazoeleweka ise. Nitakapokusoma jina lako adhabu itakuwa mara mbili.
Wewe unakuwa na simu shuleni. Kwenda na mbaki hivyo hivyo. Unakuwa na simu, baki hapo, baki. Unakuwa na simu, kwenda.
Aliyebaki huko anajua ana simu, akitajwa na headmaster ni mara 10 akajileta mwenyewe hapa.
Wewe njoo hapa. Kwa nini unaitwa afu itiki? Eh? Ba. Sogea huko. Wewe sogea huko. Kwa nini mnasumbua walimu? Kwa nini mnasumbua walimu? Mpavu sasa. Eh?
Mwalimu, tunaomba fimbo.
Leta bakora.
Leta fimbo zinazoeleweka ise.
Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian cha Mtakatifu Agustino Sauti kinapenda kuutaarifu umma kuwa TCU imefungua dirisha la 4 la udahili wa mwaka wa masomo 2019-2020. Nafasi zilizo wazi katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian ni kama ifuatavyo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics nafasi 118, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics nafasi 30, Bachelor of Education in Science, Biology and Geography nafasi 70, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics Nafasi 20. Bachelor of Education in Science, Physics and Biology nafasi 10. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau D2 na kuendelea kwa kidato cha sita, au awe amehitimu diploma au foundation course ya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania kwa ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya sayansi. Kujiunga, tembelea tovuti yetu www.maruco.ac.tz au fika chuoni kwetu Maruko Bagamoyo, ama piga simu kupitia namba zinazoonekana kwenye screen. Ada ya udahili ni shilingi 10,000.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.